Bwana Maliki, mimi ujio wangu hapa ni kuhusiana na swala la huyo chizi ambaye anakuja hapa nyumbani kwako, kwa sababu mkeo amekuja kunieleza kwamba inaonekana hapa kuna chizi anakuja, na huyo chizi akija anataja jina lako, anakuimbia. Bwana, sasa yeye anazidi kuchanganikiwa, huyo chizi ni nani yako? Ni msukule wako, ni mpenzi wako, ni rafiki yako au ni nani yako huyo chizi?
Kusema ukweli baba, kuna mdada anaitwa Kibena. Huyo mdada ananipenda sana, na wakati nafanya harakati zangu za kutaka kuoa alijaribu mpaka kwenda kwa waganga ili mradi kusitisha jambo langu lisiende, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akufanikiwa, na nilimgundua kile ambacho alichokuwa anataka kukifanya. Na wakati mimi naoa alisafiri, alirudi kwao Morogoro. Sasa aliporudi hapa mimi sijajua nini ambacho kiliendelea, ila ninachokumbuka mara mwisho nilipokutana naye tulikuwa tunatazamana hivi macho kwa macho, kwa hiyo akatoa mwanga mkali sana kwenye macho yake. Baada ya hapo sikumbuki tena nini kiliendelea, ila nilipokuja kukutana naye alikuwa tayari ameshakuwa katika ile hali ya uchizi.
Kwa hiyo ni mpenzi wako?
Hapana, hatukuwahi kuwa katika mahusiano, ila alikuwa ananisumbua sana, lakini mimi nilikuwa namkataa.
Sawa. Nitajaribu kulishughulikia ili nijue mwafaka wake.
Nitafurahi sana baba mkwe, kwa sababu linavyoendelea hili swala nahisi kama sasa hivi nanikosesha amani. Naona kama ndoa yangu itakwenda kuvunjika.
Mume wangu, nakwambiaje? Kuna binti yule Kibena unamfahamu?
Kibena kafanyaje?
Mtoto miro inaniuma. Kibena amekuwa chizi Bamaliki.
Ah, kachezika. Ah. Sasa kama kipata uchizi sasa inatuhusu nini? Wewe inakuhusu nini? Mwache na uchizi wake. Kama kapata uchizi, hii itakuwa malaria hiyo. Imemchanganya akili, ikashindwa kupelekwa hospitali kwa wakati. Na ndugu zako wanamwangalia. Bado wamkamata wamfunge kamba mpeleke hospitali. Achana naye.
Bamaliki, sio maneno ya kuongea hayo. Kibena akawa chizi, mi Kibena roho inaniuma yule mtoto.
Una uhakika?
Na uhakika mume wangu,
Una uhakika unachokinena?
na uhakika Kibena kawa chizi.
Yule mtoto hapa mtaani mimi namjua. Kibena fedhuli. Hana adabu hata za kuvalia nguo. Umkute njiani anapita, hata ile salamu hana. Cheusi mangala yule. Sasa mimi wa nini? Mimi nina nusu nini? Mwache achizike. Achana naye bwana, situmize kichwa. Unaacha kuwazungumzia watu wenye maana, watu wenye kheri zao, watu muhimu, unamzungumzia Kibena. Kibena si paka tu wa biti atibu.
Mume wangu, usiseme hivyo kama Kibena jeuri. Kibena yule kawa chizi kwa ajili ya mapenzi.
Ha?
Yule uchizi umempata kwa sababu ya mapenzi. Kibena anampenda sana Maliki. Habari zote mtaani zinaenea, uchizi kaupata kwa ajili ya mapenzi ya Maliki.
Mke wangu sasa umechanganyikiwa. Hivi Cheusi mangala kama kile. Na Maliki wapi na wapi? Eh? Ina maana yule chizi mapenzi yule amechizika. Hivi ana hadhi yule ya kutembea na Maliki? Ana uzuri gani? Ana haiba gani yule? Amfuate Maliki HD. Maliki wangu HD handsome boy. Wewe usiniambie maneno kama haya. Haya nayo Maliki anampenda Kibena.
Mume wangu, mimi sifahamu kama Maliki anampenda Kibena.
Sasa hapo kuna mapenzi. Unaweza kupenda usipopendwa. Achana nayo. No need. Achana nayo. Kudiskasi vitu vilikuwa vipo duniani. Mwache na uchizi wake ukakachizika, apelekwe mentali, apelekwe Muhimbili, Mirembe, sijui kinego chekundu mnazi moja. Mwache akapiga dozi.
Sikia Feti, yaani inatakiwa unielewe kitu kimoja tu. Unajua mapenzi sio kulazimishana, alafu mimi moyo wangu umeangukia kwako. Chema ni mwanamke ambaye anapenda kuwa na mimi, lakini mimi sipendi kuwa na yeye kwa sababu sio type yangu. Na hilo huwa namwambia mara kibao. Moyo wangu mimi umeangukia kwako. Alafu isitoshe sisi Wanyamwezi huwa tunapenda hata kama unatoka somewhere kwenda kufanya matumizi, utoke na bebe kali, yani kila mtu anageuza shingo hivi, si unajua? Kwa hiyo uwezo ukatoka na mwanamke ambaye sio chaguo lako, design unaweza ukaona mkwepa, yani kama Kama hujaenda naye, si unajua. Kwa hiyo naomba unikubalie, afu elewa kwamba moyo wangu unasema nini kwako.
Nisikilize Mkango nikwambie. Yaani kuanzia sasa hivi na nitakapoondoka hapa, naomba tuachane mazima. Yaani nikatae nikukatae, sikutaki. Kumbe Mkango malaya eh? Yaani sikukutegemea kabisa na hii tabia ambayo unanionyesha sasa hivi. Nilikupenda, kumbe mshenzi wa tabia mmoja wewe. Sasa nisikize nikwambie. Mimi hata siku moja huwezi kunigombanisha na udugu wangu. Tena yeye ndo alinikaribisha hii buza. Alafu unataka unigombanishe naye? Baba umefeli. Tena nisikilize nikwambie, nakuchukia. Yaani huwezi kunigombanisha mimi na udugu wangu kisa takataka mmoja kama wewe. Sasa nisikize nikwambie. Yaani nakuchukia, nakuchukia wewe. Hey.
Sikia Feti, kwanza unakosea kuniita mimi takataka wakati mimi moyo wangu uko kwako. Hebu jaribu basi kuelewa hisia zangu. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivyo sasa? Yaani wewe kwa sababu ya mshenzi mmoja ndio tuwe mahusiano yetu. Yule mimi ni takataka tu kwangu. Alafu ni mwanamke ambaye sio type yangu nimekuambia. Kwa hiyo takataka, yani unajua takataka? Kwa muelewa basi. Usifanye hivyo, naomba unielewe bwana. Mimi nakupenda.
Ah, wewe usiniletee mambo ya kishenzi wewe. Wewe vipi wewe? Nisikize nikwambie. Nishakwambia sikutaki. Yaani na nitakapotoa mguu wangu hapa, yaani tunaachana mazima. Usinijue nisikujue. Shenzi wa tabia wewe. Maraya wewe.
Mimi nakupenda Feti. Jaribu basi kumuelewa. Feti. We Feti.
Kama nilivyokuambia shoga yangu.
Wacha we.
We! Yaani nakwambia sasa hivi mambo mulu mulu, yani sielewi. Yaani kama tumeanza jana.
Eh? We.
Unajua kila mmoja amchoki mwenzie. Yaani toa bandika bandua. Hey!
Kwa sasa hivi shoga yangu mnaumiza majirani masikio.
Dada we, katulia nakwambia tunasikilizana. Nisiongee tayari. Nishaitikiwa.
Baby lete maji. Analeta.
Yaani hujaongea neno tayari mtu kashaitika. Naam.
We! Acha mie nicheke, mtoto wa Msambaa, nifa ulipolala amka mie. Shogangu nikupo nataka hayo hayo. Unaambia shogangu kio katika ndoa, mume wako muonyeshe yale madadavua. Sio mpaka asikie kwa watu, mpaka kwa majirani. Yaani wewe mwenyewe mtoto wa kike atakuwa ujichangamshe. Eh? Hapo kikubwa shoga yangu. Mimi ninachojisikia lako kuona wewe na wewe bwana mnaenda sawa. Mara sio leo tumesikia mara hivi mara hivi. Aka si hatutaki mambo hayo shoga yangu. Chereko chereko.
Hey.
Oya, oya ustazi, oya. Vipi Samota ukimbia? Njoo. Vipi wewe? Oya, sikiliza ustazi Chuma. Mimi mwanzo wakati nakufanyia mazingizo yangu Chuma, mimi nilikuwa sijakufahamu. Ila sasa hivi wewe familia. Sasa hivi mimi nakukubali mwanangu, wewe mwanangu juu ya sasa hizi. Kwa hiyo sifikiri tutarudia maisha ya mwanzo. Pale ilikuwa ni karibu mgeni. Si unajua hapa town Chuma au vipi? Siku nyingine ukiniona usikimbia, sasa hivi wewe familia babu au vipi? Hizi hapa. Kaza mwanangu, siku nyingine usikimbie mwanangu. Au vipi?
We Maliki mwenzio nakupenda, misilali na kuota. We Maliki mwenzio nakupenda, usiku silali mwenzio nakuota. Maliki mwenzio nakupenda. Ah, huyo anakuja. We Maliki mwenzio nakupenda, usiku silali mwenzio nakuota. Nkuchape, nkuchape kidogo.
Ameondoka, nipendi. Nipendi, nipendi, hataki.
Timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, una visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu salama, timbwili timbwili leo, ili timbwili jama, timbwili timbwili leo, ona timbwili mama, timbwili timbwili leo, una visa na vituko sana, timbwili timbwili leo, ombe Mungu salama. Shinikizo la wazazi, umeolewa tena, wakati wewe upo kwenye ndoa, chanzo cha machozi moyo kuuma sana, na ndoa zote kuzitia doa. Kiwa mkabaji unatafuta timbwili, dada changu doa unatafuta timbwili, baba mwenye tamaa unatafuta timbwili, mimba za utotoni unatafuta timbwili,